Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Sote vyama vya upinzani tunakubaliana, iwe majukwaani au kwenye siasa za chama, kwamba tunahitaji katiba mpya, na sisi tumesimama kidete kutaka katiba mpya. Chadema wamesimama kidete, wanataka katiba mpya. Tunachotofautiana ni njia.
Okay.
Wengine wanasema katiba mpya sasa, wengine wanasema a, lakini hiyo katiba mpya utaipataje? Kwa sababu ili upate katiba mpya unabidi uje uwe na bunge la katiba. Kwa hivyo unahitaji kwanza ubadilishe sharia ya kwamba tunataka mabadiliko ya katiba. Tukesha ubadilishe, ukashapata sheria inayosema tutabadilisha katiba mpya, itabidi mwishowe tuje tufanye referendum, tuje kwa wananchi kuambia hii ni katiba yenu, kwa sababu katiba mwisho ni ya wananchi, ndio wenye nchi.
Mm.
Lakini ili uende kwenye referendum unahitaji tume ya uchaguzi itakaosimamia hiyo referendum. Kwa hivyo ina maana upate tume hii ambayo rais ndo anayoiteua, sijui umeona na nani hao wanaokwenda?
Ni ngumu.
Maana ni hiyo hiyo CCM watawala, polisi hiyo hiyo watawala, umeona, mkuu wa mkoa huyo huyo watawala.
Mm.
Kwa hivyo uchaguzi utafanyika kutafuta katiba mpya kwa kutumia mfumo mkongwe. Utaipata? Huwezi kuipata. Kwa hivyo sisi ACT tunasema kabla hatujasimama kwamba katiba mpya iwe, kwanza ibadilike tume ya uchaguzi, iwe ni tume huru ilokuwa ina watu waadilifu, walokuwa hawezi kushawishiwa hata kwa pesa, wenye heshima zao kwenye taifa hili, wanaojua maana ya uchaguzi huru, maana ya demokrasia, na kwamba wao watasimama kulinda maamuzi yanayostahiki.
Mm.
Kwa hivyo lazima tume huru tuipate. Vile vile kuna sheria ya vyama vya siasa ambayo hata nafasi haitupi, imemilikiwa na kikundi kinaitwa msajili, lazima ibadilike. Sasa tume huru iweje? Sisi tumeshauri kwenye kikosi kazi cha Mama Samia na kikosi kazi za Zanzibar kwamba vipi tutapata tume huru yenye waadilifu.
Mhm.
Lazima ule mfumo wenyewe wa kuwapata hao waadilifu uwe si mfumo unaofanywa na dola, ni mfumo utakaotayarishwa kisheria kwamba anayetaka kuwa mjumbe wa hiyo tume huru apply kwamba mimi niko tayari, afanyiwe interview, yani ahojiwe, aonekane uadilifu wake, aonekane nini historia yake, kwamba huyu akiwa mjumbe ni kweli anaweza akawa mwadilifu.
Mm.
Na nani wata interview? Hao wanaotaka kuwa wajumbe wa tume ya katiba watafanyiwa interview au usaili kwa lugha nyingine na majaji wenye heshima, si majaji yanayokuambia bwana, chukua milioni 2 hizi mfunge huyu.
Mm.
Sijui umenifahamu?
Jaji wa maagizo.
Ndio.
Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba sote tunataka katiba mpya na sote tunaitaka sasa.
Naam.
Kupitia mfumo upi ndio tunaotofautiana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.